Sijui kama aliwaza namna gani kweli. Unaweza tilia batu 2000 francs. Wewe kweli unakuwaka na huruma na batu ya Baraka. Namna ile majibu. Tunabatilia 2000 juu kila mtu aone kwa kuingia make milele.
Ndiyo kabisa, nasubiri maombi yako.
Funga asi kwa mlango juu.
Kwa nifunge mlango Papa Pastor.
Nitakuombea mpaka wewe peke utaona mafanikio yako itakuya hapa. Wa wewe mwenyewe mafanikio tu. Hey. Hey, lango juu mfungwa. Mama, hey. Hey. Hai. Hai. Hey. Kuya kuya nikwambie Mungu Bwana. Mazambi yako ikutoka. Eh? Eh. Mungu wangu. Baba, katika jina la Bwana. Haleluya. Amen. Mano mano mano. Mwenye ombi seto. Jaono Mungu wangu. Mori jiprepare. Ulikuwa unajiprepare.
Ndiyo Papa Pastor, nilikuwa najiprepare kwa maombi.
Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ah?
Wewe ulisema utaenda kukawia, tena unakuja saa hii. Basi yeye alisema hata kia mbio Papa Pastor.
Wewe tulisema sio Bwana iko sasa Bwana.
Alisema hata kia mbio, hataki bila
Bwana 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 Bwana.
tutafanya haya sasa.
Nafanya haya vya kufanya haya mwa baba baba. Amwe ne ombe wane.
Hey! Papa Pastor, sasa mimi nilikuwa naona nikufichike pale nyuma ya televizio. Jua televizio nyumba yangu.
Television gani? Ba.
Twende huko. Ubane tu hapa tu hata kuona.
Ni bana haya na ba.
Bana tu hapa kwa televizio yangu. Si unaona ni mwangu?
Ndiyo niko na bana.
Usikue na bo. Chunga nende mfungulia mlango.
Usikuwe na boga mabana, angalia baba.
Hapana kutoka, ikaa tu bana tu pale.
Na bana.
Karibu, karibu. Karibu mume wangu.
Ulikuwa wapi? Napita hodi kia kubwa, ulikuwa wapi? Ah, sawa sawa, sio mbaya. Sio mbaya. Ah, nasikia joto sana. Joto sana. Nasikia joto.
Ina maana nikuvue nguo.
Hapana.
Subiri basi nikutoe. Sasa unaona kinakendelea ni nini?
Mimi naona vitu haviko sawa. Unapanga pangaje TV unaweka vibaya? Sijui meza iko vibaya. Ah. Mbona pale kama panatikisika kuna nini?
Hapana, wewe si unajua kawaida pale panatikisikaga tikisikaga tu.
Ah! Panatikisika kuna nani pale?
Hakuna mtu.
Ah, viko sawa, kuna nini hapa? Mbona inakaa natulia? Nani?
Ni mie ndio.
Papa, unatoka wapi?
Natoka mtelevizio yako.
Mtelevizio wangu uliingia mpaka mwangu, ulikuja.
Si leo kuko mache, sasa balinipiga ruze mumache ndio nikatoka.
Magumu hii hapa shida. Mache kwangu ndio walikupiga rushu katoka televizio yangu hai.
Asi mwenyewe anapigwa ruze anaendaka wapi? Ubuna boko mbobe ruze tusisakela uya ne mangane wa. Sasa nipia ona ule akuikala mkiwanja umani to. Lumbaka tusimupikwa magoli kwe. Nasema na ati mache maisha tushinda acha nitoke. Na neema ya Mungu nikakea tokea huko.
Leo nimekubamba. Nimekurasa leo. We. Uliniambia kama shona shona, tulia, tulia. Unaambia kama hakuna mtu. Huyu jamaa kaotaje huko ndani?
Si unaona kama neema ya Mungu ni kubwa bwana yangu?
Neema ya Mungu ni kubwa tena mara.
Ha? Labda Mungu anataka kutubarikia.
Barikia baba, neema ya Mungu.
Si ya kuelewa neema ya Mungu.
Siko asemea juu neema ya Mungu, angalie matelevizio ngapi nyiko mwa hii mwingine. Lakini uone nilitoka mtelevizio yako to mwana mwenye omba ondo.
Papa, unataka kuniambia kama wewe ulitoka mbinguni ukashukia mwangu, ni neema kwangu?
Hii na tena kisu uko naniona hapa ni neema kwa naona iko saa mko na maprobleme humu mwenu wewe na bibi yako.
Ndio papa pastor, hatuelewani hata ulijua hata utokea mtelevizio yetu.
Naweza akawaombea na Mungu akawabariki na mnakuwa sawa.
Unaweza ukatuombea, ulijuaje kama humu ndani tuna matatizo?
Si nilikwambia nilitoka mtelevizio na gisi Mungu alinishusha na napaswa nijue na shida zako, sema amena.
Mmekuitika ni kweli. Mungu anataka kutubarikia. Tunajua kama sisi hatuzai na hatuna mafanikio.
Hapo hapa mzai na hamna mafanikio na Mungu ananionyesha makuta yako wanaikulaga kulaga.
Ndio, anakataa tu bure. Ndio, itika mume wangu atuombee.
Sasa tufanye nini mchungaji? Kama kwa mchungaji, kama kwa malaika, tujue tufanye haya mkubwa.
Acha niwaombee Mungu wa Nazareti. Mupike magoti. Kisha mupige yenu magoti pale. Hapana kupiga piga, mupige hiyo chini, muitie chini. Kisha mfunge macho na mfuatishe vyenye niko nasema. Papa, usidharau neno la Mungu na ushitike hapa ni wacha nani kambo la mwanao mbele tani bino mbele ya bobo. Sawa? Funga macho nikuombe Mungu. Mungu wangu. Fatisha hii maneno. Bwana Mungu, nasema asante kwa kuniokoa na ule anobinwi. Lakini umeniponya Bwana. Unanitoa muishi matatizo yenyewe ningepata hapa ni ya mingi tu, lakini wewe peke Bwana unaniokoa, naenda pasina shida wala tatizo, kweupe, sina tatizo na mtu. Tukutanane motel Kichunga. Sina tatizo na mtu, sina tatizo na mtu. Fatisha maneno amena. Amen, amena.
Ameenda wapi tena? Amepotea. Isije.
Na sio na wewe mwenyewe. Na hayo baba mwenyewe ngashi wacha bene. Huyu Mungu ni wakiana. Tena ni wakiana kabisa juu hauwezi penda mwenyewe iko wakiana. Bako tetenda Mungu nakupenda maana unampenda juu ni wakiana. Mwenyewe mbali wewe anakwenda. Akanisaidia. Unaona katika mstari wa nani wa Mathayo sura yake ya sura ya Mathayo mstari wa nani sura wa kenda mstari wa 10 na mstari wa 14. Mathayo mstari wa Mathayo mstari wa 14.
Nipe huyu mstari wa 14. Mme wangu. Hii ndo Mathayo mstari wa 14. Huyu njoo Mathayo mstari wa 14. Mme wangu, hii ndo Mathayo mstari wa 14. Mathayo. Naomba niambie vizuri. Kama haukuniambia hii Mathayo mstari wa 14, naenda kumwambia baba mchungaji.
Ukaambia ule baba mchungaji si baba manani bote batayua. Manake baamini bote uko na bezo sabayua vyenye vilipita. Hapana, ushimwa ni Mathayo.